Majini kata majini subiani majini kama
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alahadu sadiq alwaliyi alkhaliq alladhi ma dama bihi alkhaliq wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha katika vipindi vyetu vya New Nuru Cinema, na leo tumekuja katika sehemu ya mbali kabisa. Tupo katika sehemu ya msitu, ni mbali kabisa. Tumekuja kufanya nini? Tumekuja kuwaonesha jinsi gani mchawi ambaye wewe anakudhuru au mchawi ambaye wewe anakufanyia matatizo anapojaribu kumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kitu gani afanyiwe? Kwa sababu mchawi ni mtu ambaye ameingia katika shirki akamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada ya haki, imani ya kweli akaiacha. Kwa hiyo kuna vitu labda alivifanya vikawa vikubwa, aliingia katika shirki, alifanya vitu akakaa usiku, anawatesa watu, anawafanyia hivi waliokuwa kwa Marekani, waliokuwa kwa Arabuni, waliokuwa kwa Holland, anakwenda anaruka. Lakini huenda siku moja alijaribu katika maisha yake akasikiliza wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anafuta madhambi yote. Na nimekuonesha hivi kwa maana ukimwona mtu mchawi, mchawi hapigwi panga, mchawi hapigwi kisu, mchawi hapigwi, kwa sababu hakuna uhakika kwamba wewe hapo unaangalia channel hii, hakuna uhakika kwamba unajua fulani mchawi au fulani mwanga. Hapana, isipokuwa tu ile ni dhanna, na inna ba'dha dhanni ismun, na kuwadhania watu dhana mbaya ni jambo kubwa. Lakini kuna mazingira ambayo mtu labda alikuwa yeye mwenyewe anakwambia bana, mimi shekhe, kweli mimi labda ninafanya hivi, labda mimi ninatolewa usiku bila kujijua, labda mimi, lakini kwa uwezo wa Allah nataka nimrudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, shekhe nafanyaje? Basi nakuonesha jinsi gani mchawi anapotaka kumrudia Mwenyezi Mungu. Labda una mzee wako, labda una mtu wako, labda mna mtu kwenye familia ana mambo haya labda ya kishirikina, lakini anataka kurudi kwa Allah, utumie mbinu gani? Utumie jambo gani ili mradi kwamba yule apate kinga, aweze kuwa wale washirikina wanaomfanyia uchawi wasirudi katika kumleta tena au kumrudisha tena katika uchawi, kwa sababu kazi yake huyu atakuwa anapiga, anatoka usiku, anatoka kuja katika nyumba yako, anatoka. Kuna wengine wanasema mimi niko Marekani, mimi niko sijui niko Canada, niko Norway, hawezi kufika. Hakuna, mchawi anafika. Kwa sababu gani? Anatumia ndege, na ndege yake anayotumia ni raihatu sihriya, anatumia ndege za kichawi, anatumia ndege ya kichawi, na ndege ya kichawi ni jini. Kuna jini ambaye anaitwa hadimu sihri, ni jini wa kichawi. Na ndio maana unaona mchawi kuna maneno anakuwa anatamka, yani kuna mambo anatamka, unamuona maneno ajabu ajabu, anazungumza maneno ajabu ajabu. Yale maneno ni maneno ambayo anaweza kumfikisha kokote, akakujia kokote. Anaweza kujigeuza nyoka, akajigeuza chui, akaja nyumbani kwenu, akaingia katika vikuta mkawa hamuoni, na anatumia vitu vya aina mbalimbali. Sasa kwanza, unapoona mtu ana mambo haya, au wewe mwenyewe mchawi, labda wewe nakwambia labda umeingia katika shirki, na kusihi ndugu yangu, kwanza utoke katika mambo hayo. Yani hapo pengine umefungua clip na wewe mchawi, Mrudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukiingia katika vitu hivi vitakuletea madhara baadaye, utakuja kupata shida na itakuja kuwa hakuna wa kumlilia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ashakuwa amekukataa kwa sababu ya uchawi. Umetesa watu, umetesa watoto, umetesa mke, umetesa mume, mtu hana raha ya maisha, amekwenda kutafuta kazi Qatar, Omani, Saudi Arabia, amekwenda Yemen, amekwenda Holland, lakini wallahi alazim usiku unamwingia, usiku unamletea majoka, usiku hana raha, anatetemeka mwilini, kuna vitu vinatembea kwa sababu ya adhillatil kufri, kwa sababu ya adhillatil kufri ambayo iliyokuwa nayo. Kwanza tujue nini uchawi. As-sihri mashtakun wa khufyatun allati waqa'a fihi al-laili, uchawi ni mashtaka ambayo anayoyafanya mchawi hasa nyakati za usiku. Yani huyu bwana nyakati zake za usiku ndo anafanya mashtaka. Mchana anaweza kufanya, lakini usiku ndo mashtaka yake makubwa. Mashtakun, mashtaka yake makubwa, anamshtakia yule ambaye anamjua, hamshtakii Mungu, anamshtakia jini wake kwamba amtimizie yale mahitaji ya kuwadhuru wanadamu biidhnillahi jalla waala. Lakini mtu kama huyu anaweza kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akampokea, na Allah anasamehe katika dhambi. Kwa hiyo kama wewe ulifanya hivi au unataka kuingia, maana kuna watu wanashauriwa waingie katika uchawi. Subhanallah, mimi leo nitakupa hatari sana ya kuingia katika uchawi. Usikubali na uyaache, kwa sababu unakwenda kuhangaika, unakwenda kujitafutia matatizo wewe na familia yako, na wallahi akbar, kwa uwezo wa Allah hutakuwa na nusra. Waman nasru illa min indillah, hakuna nusra ambayo atakayepata mtu isipokuwa nusra ya Mwenyezi Mungu. Unatakiwa uwe katika nusra ya Allah, kwa sababu shirki ni kubwa. Na huyu shetani huyu namzungumzia, huyu jini wa kichawi huyu anayekutoa wewe usiku ukawadhuru watu. Subhanallah, ikifika siku ya kiyama atasema shetani vipi? Waqala ash-shaytani lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi fakhtalaftum fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimis inni kafartum min qabli. Anasema shetani, waqala shaitani lamma qudhiya al-amru, shetani huyu huyu wa kichawi anayekubeba uwafate watu usingizini, anasema lamma qudhiya al-amru, mimi siye nilikuamrisha wewe uingie kwenye uchawi. Ndo ninakwambia leo, kama unataka kuingia kwenye uchawi nisikilize vizuri. Lamma qudhiya al-amru, shetani atakukataa. Mungu amekukamata siku ya kiyama, umefufuliwa hali ya kuona kwenda motoni, unaburutwa, unapita katika siratul mustaqim. Shetani anasema lamma qudha al-amru, wewe si ndio umenitoa usiku wewe si ndio tulikuwa tunavaa kaniki nyeusi tunakwenda kukwanga, wewe si ndio ulikuwa unatukusanya usiku giningi, wewe tukawatoe watu tukawatese watoto. Lamma qudha al-amru, anakataa Ibilisi, anasema inni kafartum min qabli, mimi nishakufuru kabla, yani mimi tayari Mungu kashanambia mimi Ibilisi motoni motoni, nimepewa muda tu, la udhayannahum, nimepewa muda ni kufanyie vituko wewe, ni kuone kama wewe sultani, wewe nimekutawalisha umekubali, nimekutia uchawini umekubali. Aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde katika hili. Kwa hiyo jambo la kwanza, mchawi atakuwa ana rangi zake. Rangi kubwa ambayo anaipenda mchawi ni kutumia hii kaniki, kaniki hii nyeusi. Na kwa nini kaniki nyeusi anatumia mchawi? Liannahu idha suhirat bihi, anapotengeneza mambo yake, waqa'u laili, mambo yake ni ya usiku usiku. Kwa hiyo lazima atumie kaniki hii ya kiza ili mradi ayafanye mambo yake katika usiku wa aina mbalimbali. Ni kitu ambacho cha hatari kabisa katika maisha. Kwa hiyo unamwona mtu anatumia hizi, basi hata wale waganga, ukitaka tiba ya matatizo haya unaweza kwenda kwa mtaalamu, lakini mtaalamu yule ukimwona anatumia kaniki nyeusi, basi kuna mawasiliano yake yeye na washirikina ambao wamekuja katika dhillati. Lakini kuna kitu kibaya ambacho mchawi huwa anashika. Leo nitawaonesha hivi vitu vipo, lakini sisi kwa tushavifanyia dua. Huyu mtu ameacha hii sihri, kwa hiyo vitu vyake vishafanywa dua tayari, vishaondokana na mitihani ya aina mbalimbali, kwa hiyo sasa hivi viko salama. Hii ukisikia zumuri sahara, hii ni zumuri sahara allati tuadda lahu ila sahara. Anatumia dhumuri hii mchawi usiku kuweza kupuliza na kuweza kutikisha, ile mradi kuwaita wa mashariki wa magharibi, haya muda umefika, twendeni tukakusanyike. Unasikia inalia hiyo zumuri sahara. Lakini kuna maneno wanakuwa wanatamka, aksamtu alayka bisatamin satamin tamaralin ta, ni maneno ya kishirikina. Akitamka hivi, basi wachawi wanakusanyika katika maeneo mbalimbali. Hichi ni kifaa ambacho cha kwanza huwa anatumia, na kifaa hichi walillahi alhamdu subhanallah, hichi ni kifaa ambacho mara nyingi kitakwenda kumdondosha mchawi baada ya miaka kadhaa. Kifaa hichi kitageuka nyoka au itageuka jini au itageuka kitu cha balaa. Ina maana ni kifaa ambacho cha hatari katika mtu ambaye Shirikiana katika hasada ya uchawi. Hebu chukua. Lakini vile vile mchawi huyu anaweza kutumia, unaona hii an-nadharu al-ayuni wastiqbal lahu ala al-mashuri. Hichi ni kioo ambacho anatumia kwa ajili ya kuangalia, kwa ajili ya kuangalia, kwa ajili ya kuangalia mtu. Kwa mfano wewe uko Marekani, uko Canada, uko Dubai, uko Qatari, uko Uingereza, uko Sudani, uko wapi, ili kuharibiwa uchawi basi lazima uangaliwe katika kioo hichi. Kioo nadharatul ayuni wa khufyatul jasadi, kwamba anatizama kioo hichi, wewe unafanya kazi gani, unakula nini, umezaa watoto wangapi, mtoto wako anasoma, mtoto wako hasomi. Subhanallah. Kwa hiyo unatumia vitu vya kishirikina hivi kwa ajili ya Allah. Na Allah anasemaje? Anasema innamal khamru wal maisir wal ansab rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Hakika ya ulevi, kamari, kuabudiwa Mungu asiyekuwa Mungu, kupiga ramli, hizo zote ni kazi za shetani. Kwa hiyo ukiona mchawi anatumia hii, anafanya kazi kwa kutumia shetani. Subhanallah, anatumia nini? Shetani. Ndio maana anatumia hichi kioo kukuangalia katika uhai wako wa maisha. Na ndio maana anasema mimi niko huku Ulaya, niko huku, lakini kwa nini napata hivi? Ndiyo, kwa sababu nadharatul ayuni nadhri saada, anaangalia kioo hichi kwa kuangalia jinsi gani ya kuweza kukufanyia uchawi. Lakini vile vile kuna hii pembe. Pembe lazima mchawi awe nayo, subhanallah, lakini hawajui kwamba hii pembe maana yake nini? Hurratul alayhi, kwamba tayari nadhar, anaangalia pande gani aweze kuingia, pande gani aweze kupita, ina kama inamuongoza katika ule ushirikina wake, na maana anaongozana na jini, subhanallah. Lakini vile vile vitu vingine anachukua kama hivi vibuli, anaweza kufunga katika mwili wake, yote ni mazingira tu. Lakini kwa nini wachawi haya mazingira wanayapenda? Kwa sababu gani? Idharul batil, wanaifanya ile batil iwe haki. Yani hivi vitu ukiviona wewe utashtuka, au ukienda kwa mganga ukiona haya mambo utashtuka, sema kweli huyu mganga, kumbe yule ni wakala wa uchawi. Tuache shirki. Tuache nini? Shirki. Hizi zote ni shirki. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiona kwa mganga vitu kama hivi, ujue huyo ana nasabu ya kuingia katika uchawi na ameingia katika uchawi. Lakini subhanallah, inna Allaha ya'firu dhunuba jami'a wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani. Allah anasema waja wakinijia mimi katika mambo ya mbalimbali, wamemkosea, wamenikosea, basi mimi nipo karibu, ujibu da'wata da'i idha da'ani, ninajibu maombi wanaponiomba. Kwa hiyo na wewe mja akija ameacha uchawi, au kama una matatizo ya kichawi, au kama nyumbani wako mna mchawi, basi niletee ofisini kwangu mchawi yule, nimbadilishe kutokana na hali aliyokuwa nayo, nimpeleke katika hali ya kawaida. Kuna chale tutamfungua, sawa, kuna vitu tutamfanyia. Na kama kuna mtu anawaroga nyie, labda mko Marekani ni mchawi, labda mko Canada ni mchawi, basi nitumie namba yangu kwa WhatsApp hiyo, nije niambie shekhe, tuna matatizo hayo, tunafanyaje? Mimi ninaweza nikafanya dua, nikafanya kitu tukambadilisha. Mchawi hapigwi kama anavyosema, je, si tumuue? Hapana. Kumuua la usimuue, usiue. Hapana kumuua mtu kwa sababu ya uchawi. Yale ni mazingira ambayo pengine yamempata katika mazingira ya utatanishi. Zaidi kumuombea dua. Kufanya nini? Kumuombea dua kwa Allah ili Allah ampokee na yeye mwenyewe akubali, ili aache kuingia katika idhilali za kwa baba. Kwa hiyo leo nitafanya dua kwa ajili ya mtu huyu, tuseme kama mfano ambaye ameacha ushirikina na amemwingia Allah subhanahu wa ta'ala. Dua yake ni kubwa, ni kali, ni kubwa na ni nzito, lakini inahitaji moyo, kwa sababu unaposoma dua kama hii lazima uende katika sehemu ya uwara, na maana sisi tuko hapa msituni kabisa, tumekuja kukifanya kisomo hichi kwa ajili ya Allah, kumkabidhi Allah, kumwambia mja huyu amefanya maasi, amekiri kwamba alikuwa mchawi, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbi, dua gani? Ina maana kuna dua yake maalum. Kwa hiyo inshallah nitamwambia anikabidhi hivi vitu, alafu aelekee kibla, ili mradi tuweze kumfanyia dua biidhnillah tabaraka. Na hivi tunamvua hizi nguo zote, idharul bati tunaziondosha, tunampa nguo nyingine kabisa, akae atie na udhu, aelekee kibla kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa inshallah, angalia tunazima kidogo, sababu haya mazingira ambayo anayo tunabadilisha, tunaweka mazingira mengine. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tulivyoelezea, sasa tunakwenda katika dua yetu ya kumnusuru na kumtakia hifadhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila ambaye ametoka katika uchawi au anafatwa na wachawi au labda kaingia katika ngoma bila Ya mwenyewe kujua. Kwa hiyo na mtu dua hii itakwenda kumsaidia. Kwa hiyo kama na wewe labda una matatizo ya kichawi vile vile, wachana na kufuatilia, basi moja katika kinga hii tunaisoma hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie iwe kinga bora kwako, iwe kinga bora katika maisha yako. A'udhu billahi samiul alimu minash shaitani rajim. Lazima uanze kumlaani shetani ambaye alikuwa akikufanyia uchawi, shetani ambaye alikuwa akikupeleka uchawini, shetani ambaye alikuwa labda unafatana naye katika mambo ya kichawi. Unamlaani shetani yule, kumwambia Allah sasa kwamba wewe unarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi samiul alimu minash shaitani rajim. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahir rahmanir rahim. U'idhu nafsana bi'izzati llahi wa qudrati llahi wa jamali llahi wa sultani llahi wa jamali llahi wa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wa burata min amri llahi wa min sharri ma akhafu wa ahdhar wa ashhadu an la ilaha illa Allah la qadirun wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Adhiyul azim. Asa hapa kuna hii hasamtu, lazima uinuie kwa pamoja. Yani mimi naisoma na wewe isome kwa ajili ya Allah, ni kama nia ya Mwenyezi Mungu, unarudi kwa Allah, unaacha uchawi, unarudi kwa Allah, unaacha mitihani, lakini vile vile ni kinga kwa ajili ya yule anayefuatwa na wachawi. Sema hasamtu nafsi bilhisni alladhi usasuhu la ilaha illa Allah. Narudia tena, khasamtu nafsi bilhisni alladhi usasuhu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, wa babuhu Muhammadur Rasulullah, ghiyanatahu salamun qawlan min rabbir rahim, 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 salamun qawlan min rabbir rahim. Wa da'irati lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri Allah, yahfazunahu min amri Allah. Ana al-asadu immatin shara'abatin bifadli bismillahi rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inni as'aluka bil arshi wal kursi wan nur alladhi talat bihi an tusakhkhar qalbi min ahwali ilay wa ta'adda min arwahi. Hasamtu bil ismi alladhi usamatu. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi amamatuna, bismillahi fawqina, bismillah aqtadamtu wa fil hirzi al hisni dakhaltu wa bil hisni al mani'i a'tajabtu wa bi asma'ika al husna tasarrabtu wa bi sirri asrar al jalili taraddadtu wa bi quwwati imdadi asrar al qawiyati al qa'iri ghallabtu wa ghallabtu a'da'a min al jinni wa ghallabtu a'da'a min al jinni wal insi wa sa'ir al makhluqina wa atajabtu wa ka'aratu intisaratu bi jalalika baha'i sana'is bil azim al akbar al hayy al qayyum dhul jalali wal ikram. Tararrabtu bi wawli anwari asrari kalamiki al azim atajabtu wa tamassaktu bi akli lutfiki al asni jamil ta'allabtu wa bi barakatihi al quwwati taja'abtu. Subhana wa bihamdihi laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Fattahun alimun basitun mu'izzun jawadun karimun aliyyun azim. Allahumma inna nas'aluka bil kalimati tammati wal asma' al mu'azzamat wal ahruf an nuriyat wal kutub al munazzalati wal ayat al bayyinati mimma awradta bi isratika arshika al azim min haibati wa jalali al qudrati wal azimati wa mimma awda'ta bil huruf al asma' al khawas wal asrar al azrati al sharifati al shari'a wal mutahhara salat al khams intisal al asrar wal rahman lil khalqi ibadika. As'aluka ya rabbi wa as'aluka ya rabbi wa as'aluka ya rabbi bima awda'ta bi anbiya'ika wa rasulika wa bi asma'ta bihi nabika min aduwwi min al jinni wal insi wa sa'ir al azim wa sa'ir al azim wa sa'ir al azim minha wa ma lam a'lam. Wadkhilna min nuri amdadi anwar sirri khaza'in 'udbika al arsh al mani mahbuban min kulli sa'ir ma'zuman bi harmati nuri haibatika wa burukina ila adhabaka al azim ya Allah. Inna adhabaka al arib ya Allah, inna adhabaka ash-shadid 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 ya Allah. Bismillahil malikil mu'id daimul qadim alladhi mala satiru an-nur wajhihi al-akwani wa amdadiha biquwwati جد هيبة سلطان على كل ملك وجن وإنس وسلطان شيطان وفاتح جميع مخلوقات ودعت به ضاعت بالكرتية من علاقة مقام سجدت لها وجاب دعوة السماء العظيم الأعظم لمن تكلم أسرعت بالإجابة البرهان المحكمة المكتوبة في ألواح القلوب المتصرفين بلوغ أجحاب عليكم أيها الأرواح الروحانية العلوية السفلية. وحد محاذق الأهل الكبير، هذه الأهل الكبير أن تجيب دعوة ويقضي حاجتي وتوكل بطرف هذا. يا حادم هذه الأسماء، يا حادم هذه الأسماء، يا حادم هذه الأسماء، يا حادم هذه الأسماء، يا حادم هذه الأسماء. بدأت بسم الله ربي ومالقي مطلع أسراري بسر علينتي، فأسماء والعظمى بحاروه تهتدي إلى سر وأسراري بباطن النظارة. وصليت يا ربي على أشرف الورى محمد المبعوث للخلق عملة وأفضل مخلوق وحاتم رسولي بسيفك ضاق الضال والغلانة، صلاة وسليما وآله وصحبه وكل تبين من حولتي. وأستغفر الله العظيم لذلة بعظم وإقبال بعفك وممتي. ندمت إلهي فاستجيب توبة فلم أبق أبواب بغيرك فتئتي. سألتك بالعظيم وما حوى وبالجود والإحسان غوفا تسمعتي. غفور حليم متفضل كريم حليم ذو العطايا تكثرت، رحيم ورحمان بحقك سيدي. سألتك غفران الذنوب إذا بدت والشبد والودان وإخوتي وذريتي مع البيت ومن عولتي، وفي كل محمود وصادق وسائر إخواني. إن الحول حولتي. واستعدوا الله العظيم معارف والسر وأسرارها وعلمة من النظرة ودين وإيمان وحفظة وكتاب وسائر إخواني. إن الحول ودامة وحب وداود وصادق كل داء عن أمور حمرة وبحاء وصيعة أعتاد عزمة شجاع شدة إقدامها الحرب كولتي ونور وجهه والجمال وحيبة وقوة وبش من العدو من طاعته ونقت اللسان بذلة ودائمة وحفظ من القرآن وحفظ من القرآن وحفظ من القرآن شرعا شراعتي وذكري وأذكاري وكل عبادة حفظي الأسماء بي جن حركتي وسئ قصد توجة صرعا وإثبات اسمي في سعادة إقبالتي وإقبال سعدي بالسعود والغنى وإحلاك أعدائي من الاسم علاكتي وبرهان وسكنة العظمة ومعبوب سارق مالا أفرع بكلب وإسمة ونور وأنوار إذا ما انطلتي وتعليدي. ويا ربي بالعرش المقيم، يا ربي بالعرش المخيط، يا ربي بالعرش المعيط، يا ربي بالعرش المعيط بقدرتك العظمى أموري تسيرت لعذتك ذل لعظم سيدي بعذتك من عذيب تعملتي وبابك قصدي في الحوائج كلها بجعل عيبا قدير عن ضمنتي وبعك فنائي بباء سيدي تعذت الأعلى فنامرتي. دعوتك يا باقي بالاسم والبقاء وبالعلم العلمة عوفا تأمرتي وبجلال حيبة أربا بجماع جعظيم أمرتي. سبحانك لا إله إلا الله، سبحانك لا إله إلا الله. ويا ناصر انصرنا بنصر وعزة وبالأسماء الأعلى بالنصر أقبالتي. سألتك يا الله أجمع مقاصدنا بتسخير أملاك بيا كريم تكمرتي. عليم بأسرار عبير بحاجتي سميع بصير بالقلوب ومن حولتي وبالأسماء أرجو منك تسمت مطيع بجارك أحلاك الأملاك جمعا تسمرتي. لطيف قريمة فيه مجيب سارئ الأمور همرتي. Hasa ikifika maeneo haya tayari kuna dawa sasa hapa tuionyesha hapa anakunywa baada ya kusomewa Khazinatul Qadima, lakini baadaye sasa inasomwa Arhildhil Kabir. Hii ni harizi au hii ni kinga ambayo kinga hii itakwenda kumzuia au kuwazuia wale waliomtia katika uchawi au wale wanaokufuata katika uchawi, ili mradi kwamba wasimuone na ametoka katika dhilla ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haitaki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi khairil asma'i. Bismillahi rabbil ardi was samai. Bismillahi ismuhu barakatin wa shifai. Bismillahi alladhi biyadihi shifai. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi summun wala da'i. Ismi summun wala da'i. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Qul allahumma malikul mulki tu'til mulka man tasha tunzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layli wa tukhrijul hayya minal mayyiti. Tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawuti. Farji' al-basar hal tara min futur thumma irji' al-basara karratayn yanqalibu ilayka al-basar khasi'an wa huwa hasir. Wa laqad zayyana as-samaa dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lish-shayatin wa أعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا تكذبون. اللهم لك الكل وبك الكل ومنك الكل وإليك الكل أنت الكل برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان الذي لبيس العز وقال به، سبحان الذي تعظمت من المجد وتكرم به، سبحان الذي أعصى كل شيء بعلمه، سبحانك الذي لا ينبغي تسبيحه، لا إله إلا هو الحي القيوم الفضل المن، سبحان ذي الكريمة، سبحان ذي الكريمة والمن، سبحانك ذي الكريمة والمن، سبحان ذي الطول والحكمة. سألك بمقدار عزتك المنتهى رحمتك في كتابك باسمك الأعلى جادك الأعلى والكلمة التامة. الحمد لله رب العالمين. اللهم يا دافع البلاء، يا من يشكي السقيم ويعفو الخاطئين ويبنى النادمين ويعفو الظالمين ويحب الصالحين وينجي المعبوبين وينذر المعبد. سبحانك سبحانك لا إله إلا أنت المعبود، يا غافر الخطايا ساتر العيوب، يا شاكر يا عالم ما في الصدور، منذع الذرء والأشجار مدبر الليل والنهار، فالق الحب خالق السماوات والأرض غني عن الخلائق، كاسم الأرزاق علم الغيوب مذهب الحموم، أنت الذي سجلك لواء سواء النيل ونور النهار وضوء القمر وشجاع الشمس ودواء الماء وعفيف الشد. إلهي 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 أنت الذي، إلهي أنت الذي ليس كمثله شيء وهو على كل شيء قدير، وأنت الذي تعلم سر والأحلان وما في القلوب. إلهي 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 أنت الذي لا تعفو عن المعاصي، أنت الذي لا تعفو عن المعاصي. Ee Mwenyezi Mungu, wewe ndio unajua anil maasi, maasi ambayo yamefanyika kwa mja huyu, maasi ambayo ameyafanya katika jambo hili, maasi ambayo ameyafanya katika jambo hili, amerudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La taknatu min rahmatillah, kama ulivyosema hakuna kukata tamaa na rehema za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Msamehe mja huyu, msamehe mja huyu, mpe kinga mja huyu, mpe kinga mja huyu Allah. Kila wachawi wanaomfuatilia yeye na familia yake, kila wachawi wanaomfuatilia yeye na watu wake, kila wachawi wanaomfuatilia yeye na maisha yake, ya Allah bil qurubi, ya Allah bil qurubi al azim wal ghammat anta ala kulli shay'in qadir qadir, wa hafadhna ya maulana min awfati dunya wal akhirah, an yahfadhna ya sayyidi ala ru'usil khalaiqi. Allahu akbar, الله أكبر، الله أكبر، لا ضد له ولا ند له ولا جوار له ولا شب له ولا حد له ولا عد له ولا مثل له ولا كف ولا ذي المالك. وصلك يا عزيز يا عزيز أنت عذنا يا الله يا الله يا رحيم. اللهم يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام، أشهد أن كل معبود من دونك عرشك لا منتهى قرار الأرضين باطل ما خلق وجهك الكريم. آمنت بالله لأنك لا إله إلا أنت رضيت ربنا يا غياث المستغيثين يا درك الحالقين. Dua hii ni ndefu, sitaweza kuweza kuisoma yote kwa sababu kisomo hichi kitakwenda kumfanyia mtu huyu ambaye ana matatizo ya kichawi ndani ya siku 7. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu ambaye labda umefanyiwa hasadi, umefanyiwa uchawi na wachawi wanakufanyia mitihani wewe na familia yako katika maisha yako, basi inshallah sikilizeni dua hii. Dua hii sikilizeni. Lakini kama wewe umeingia katika dhila hizi za uchawi, basi inshallah nitafute na Sheikh Damba, wallahi alazim nalia, mimi sikutaka kuingia huku, lakini mitihani, basi jinsi gani ya kutoka sijui nitatokaje, basi kuna njia nitakupa. Lakini wewe ambaye unasumbuliwa na hawa wachawi wanakufata wewe na familia yako, Sheikh Damba uliyozungumza yote mimi yananipata, hawa watu wameharibu maisha yangu, wanayatesa maisha yangu, sina raha ya kazi, sina raha ya mume, sina raha ya ndoa, kila siku dhiki. Sheikh Damba naomba na mimi inshallah nipe utaratibu nifanyiwe dua hii, basi inshallah tutakufanyia dua hii kwa uwezo wa Allah. 0714 65 71 73. Tunapatikana wapi? Magogo Matatu, Tanzania, Vikindu. Unapanda gari mpaka Mbagala, Mbagala unachukua gari ya Kisemvule, unashuka Magogo Matatu. Lakini kwa wewe ambaye uko katika nchi ambayo tunapatikana channel yetu dunia nzima, nitafute kwa namba yetu ya WhatsApp ambayo inapita, niambie shekhe, naomba na mimi shekhe, wananifuatilia hao watu, hao watu wameharibu maisha yangu, naomba dua, naomba utaratibu biidhnillah jalla wa ala. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.